Bwana Prof Janabi amekuja na angalizo jipya kwa ulaji, hasa wakati huu wa kuelekea sikukuu za mwishoni mwa
Hiyo siku nyingine hiyo. Hiyo muhimu. Anasemaje?
Anasemaje Prof?
mwaka.
Anasemaje?
Huu ugomvi.
Prof Janabi anawaambia nyinyi mnaokwenda kula Christmas na mwaka mpya, mzingatie mtindo bora wa maisha, akionya ulaji wa nyama na unywaji wa pombe kupitiliza.
Mm. Mm.
Mbali na hayo, Prof Janabi anasema mtu anapojipa muda kati ya mlo mmoja na mlo mwingine, anausaidia mwili kujisafisha, hivyo kujiondoa kwenye hatari ya kupata magonjwa yasiyoambukiza.
Mm. Mm.
Bwana.
Lakini Prof, unajua hapa kwa mfano Mwananchi la leo limeweka, angalia minyama hivyo ilivyoangushwa chini hapa.
Yeah.
Alafu na angalia na hii kitu kingine hiyo.
Jamani.
Yaani sasa Prof na
Nyama na hii. Sasa Prof, nyama na hii na
Na hiyo.
hii nyama na bia.
mwishoni mwa mwaka.
Mimi ni mwazi.
Huu ugonjwa huu.
Niwe mwazi. Kwenye kumpa muda mwili kutoka chakula moja mpaka kingine, hapo profesa nimemsikiliza kwa sababu, ila kwenye kula kwa kweli nimemkiuka. Jana nimeanza kumtafuna mbuzi kwa sababu jana nilikuwa niko shooting jua kali.
Unaona bwana? Unaona bwana?
Umenifahamu bwana?
Anagombana na Prof hadharani.
Nilikuwa shooting nisikilize kidogo.
Mwache, wacha bwana tumsikize.
Nilikuwa niko shooting jua kali na familia yangu ile.
Ndio.
Ya jua kali.
Umenifahamu bwana, ya jua kali. Niko na Queen Masanja, niko na yule mtoto Enzo na nini. Sasa director mwenyewe kabisa kachukua lile jiko la nyama kwa sababu sini yangu ilikuwa inaonyesha kwamba
Mhm.
Unatakiwa unachoma mchoma
nachoma nyama
Eh.
nyama
Kwa
nyumbani kwangu.
yani.
hiyo mkachoma nyama kweli?
Sasa wewe bwana, wewe bwana, uchome.
Wewe unachapa masiana la matani. Mbuzi wawili wametiwa katika lile jiko lile.
Eh.
Lamata hawezi kupungua.
Bwana, lile lilivyofunguka lile. Mimi ninavyoongea na nyinyi nimekula jembe peke yangu, yani mguu wote.
Jembe si hii bega.
Ili bega hili.
Jembe liko hapa.
Hiyo ndo jembe.
Lote mwenyewe nimekula mpaka saizi hapa na asubuhi nimeamka na beua. Nimekula mbuzi kuanzia saa 11 mpaka 6 usiku.
Lazima mbuzi au bebe mpaka kesho jioni.
Na profesa
Unatafuna mbuzi.
Nakula mbuzi.
anakusikiliza, unajua sababu
Ila sasa
Anakusikiliza prof.
unajua yuko kwenye radio sasa hivi.
sitokula tena, ndio
Eh?
Yaani ndo
nafuata yule.
Ah.
Sitokula tena
Tarehe 23
Mpaka
mpaka saa 10 na
kesho.
ya leo.
ya leo. Sitokula toka nimekula jana, sitokula mpaka saa 10 ya leo.
Hiyo nzuri.
Ama asawajike, tumia neno kusawajika.
Ili mbuzi yule alainike. Asa.
Lakini sitomtafuna tena mbuzi mpaka kwa profesa.
Kwa profesa
Kwa mwenzake.
Mkenda. Kwa profesa mwenzie.
mwenzake kule kwa Mkenda sasa. Maana tunakwenda kwa Mkenda kwenye
Mm.
Kwa hiyo kwenye hiyo interval niko naye vizuri sana. Na mimi siku hii asubuhi nikishakula, ndugu yangu Gerald ananifahamu vizuri, ananiachaga na mwacha anawasha gari mimi.
Ndio kesho tena hiyo.
Nikishakula asubuhi mimi nakula tena kesho asubuhi.
Ni kweli.
Kwa katika eneo hilo
Yaani kama mimi
La interval kutoka chakula kimoja kwenda
la mpaka
mpaka kingine.
kingine niko naye, ila kwenye kukikandamiza ndio tunasigana,
kingine.
Sasa mimi niko na prof kote kote.
naenda naye sana.
Kote.
Yaani kwamba hata interval yangu ya kula siku hizi asubuhi naweza nikanywa chai na silesi mbili za mkate, alafu sili tena mpaka kesho.
Bana wewe.
Wewe sikia.
Eh?
Ukiendelea hivyo na hivyo utashinda vitu vingi sana.
Kwa nini sasa kaka?
Wataendelea kukukimbia. Yaani utakuwa una nguvu tena, hata utaweza tena. Yaani kila kitu kitakushinda katika umri huu.
Kwanza Gerard ni muongo, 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 muongo. Huyu asilete habari za kipuuzi. Mimi nilikuwa nakula mchemsho hapa asubuhi miaka yangu yote.
Lini hiyo?
Yule binti Mosiana akapata tatizo la kiafya, akapumzika nyumbani. Sawa, alipata ajali kidogo kama wiki 2-3 hivi.
Ndio.
Huyu mtoto ndio alionichukua mimi hapa kunipeleka kwa Wapemba. Wapemba wana chapati moja inauzwa buku.
Hatari.
Muulize Ando, chapati kaa gazeti. Huyu mtoto anakula tatu.
Na maharage na supu.
Anakula supu, anakula andazi, anasusia na vinywaji vyake ambavyo anavyovitangaza
Anavijua, ndio.
Vile vyeusi.
viwili, vyeusi vile. Anakula na nani kombe moja la chai. Huyu
Hapa anamdanganya profesa mchana kweupe hapa. Yaani anamdanganya kwa sababu anajua profesa anamsikiliza, anaifanya yeye yuko na prof.
wewe mtoto kaja na afya hii.
Akitoka hapo ndo hapo.
Alikuwa na kiliba tumbo huyu.
Alipokuja
Sikaja hapa mpaka tukamchangia, tukaenda kufanyia vipimo tukajua hapa akosha kwa.
alikuja yuko hoi, ni kweli. Ndio.
Sasa hebu muangalie sasa hivi anapoelekea.
Vishati vyote vinambana.
Musa
Wewe jiheshimu bwana.
Si wewe Musa bwana, wewe usilete
usidanganye, sio vizuri.
Sababu sisi watu wazima.
nini?
Alafu wewe mtoto wa Kiislamu lakini sio vizuri.
Sawa, ulikuwa nia yako umfurahishe profu. Ulikuwa nia yako umfurahishe profu, lakini sasa
Lakini sio kwa njia
Sio kwa njia hiyo.
sio kwa njia hiyo.
hiyo hiyo.
Angalia sura yake
Angalia.
Na usitumie microphone vibaya.
ilivyokaje.
Na hapo anauliza Rufiji
Anajuta.
Unaenda
kutakuwa na mbuzi.
Yaani anajuta mimi kuongoza kunipeleka pale. Kwa sababu sio alikuwa anaenda yeye na Heri Kinyemela. Muulize huyu mzee kama mimi nadanganya.
na kwenye gari hatubebi chakula kwenye Rufiji kwenye gari.
Lakini hebu tuulizane. Hiyo chapati ya Wapemba hiyo.
Wewe.
Sasa hiyo baba.
Muulize huyu nimeenda naye.
Hiyo sio kitoto hiyo baba.
Kuna siku alikuwa ameagiza chapati 3 4. Kaja kupeleka kwenye familia yake.
Ndio.
Sasa kutokana na haraka haraka yake akazisahau. Kabidi mimi nizichukue zile.
Zile
Nikapeleka nyumbani. Nimeacha historia huko.
Nipe ushuhuda.
Nyumbani kwako wewe.
Nimeacha historia. Wanaulizia lini
Bwana Musa,
Anapiga mbili sasa.
tena? Sasa huyu mzee anapiga
itabidi
Anapiga
ile moja kawaida mnakula watu wawili ile.
wawili
kwa hiyo moja. Huyu anazipiga mbili peke yake.
bwana.
Au mimi nafikiri amenyoa askari huyu.
Bwana.
Bwana mimi naenda.
Ametoka jamani, lakini mwenyewe ametoka kwenye shida.
Ndio.
Kule alipotoka jamani.
Kule alipotoka kusema kweli tia maji tia maji.
Kule unajua msione watu wanavaa majumba nini, lakini ndani unakuta kivesti kile. Kwa msione magorofa meupe tu, kuna matatizo.
Bwana Waswahili wanasema shujaa angamizwi na woga.
Bwana.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe. Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.